Mtazamaji popote pale ulipo, kama nilivyokuahidi, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, nikirejea hapa nitakukaribisha katika Jahala sehemu ya kwanza, na mgeni wangu ni Musa Hansi kutoka Taasisi ya Taaluma za Kiswahili iliyopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Msingi wa mazungumzo yetu ni kuangalia matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa vitabu vya sekondari, na kama unavyoweza kuona kwenye meza yangu hapa kuna kitabu cha jiografia ambayo kule kwa Kiingereza vitabu vya Kiingereza inaitwa ni geography. Kwa hiyo hii ni moja ya kazi ambayo imefanywa na wataalamu hawa wa Kiswahili na msingi wa mazungumzo yetu basi atagonga moja kwa moja kuangalia kwa namna gani zoezi hili limekuwa na changamoto na mpaka sasa wamefikia wapi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mchakato wa matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa vitabu vya sekondari mpaka sasa umefikia wapi?
Mtangazaji, nashukuru sana. Mpaka sasa tumefika mahali pazuri. Lengo hasa la kuandaa vitabu hivi ni kuwasaidia wanafunzi kupata maarifa kwa lugha ambayo wamekuwa wakiitumia mara nyingi katika sehemu ya maisha yao. Na mwaka jana tulikuwa na vitabu vya mchanganyiko, kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu. Tukashauriwa kwamba ni bora tukatengeneza seti kamili ya kidato cha kwanza, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshakamilisha seti kamili ya vitabu vya sekondari kwa lugha ya Kiswahili kidato cha kwanza. Tuna jumla ya vitabu 7 na kitabu cha 8 ni Kiswahili ambacho hatuwezi kuandika kwa Kiswahili sababu chenyewe ni Kiswahili na kitabu cha 9 ni kitabu cha Kiingereza. Kwa hiyo kwa seti ya kidato cha kwanza tumeshakamilisha, na kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tumekwenda Sabasaba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tumepata mwitikio mkubwa sana na mzuri kwa wasomaji na wafunzaji wa masomo haya.
Na kitabu cha Kiingereza kinabaki vile vile kuwa cha Kiingereza.
Kitabu cha Kiingereza kitabaki Kiingereza kwa sababu lengo letu hasa sio kuharibu matumizi ya Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Lengo letu hasa ni kuboresha matumizi ya lugha na watu wapate maarifa kwa lugha ambayo wanaielewa.
Yeah.
Kwa hiyo lengo letu hasa tunataka mwalimu, wanafunzi wafundishwe vizuri sana Kiingereza na masomo mengine, ili mwanafunzi akimaliza awe na upeo wa kuelewa maarifa, lakini awe na upeo wa kuelewa lugha nyingine za kigeni. Sisi tuna hamu yetu ni kwamba wanafunzi wafahamu lugha hata zaidi ya moja. Wafahamu Kiingereza, wafahamu Kichina, Kiarabu na lugha nyingine. Kwa hiyo tunataka matumizi ya Kiingereza pia imarishwe sambamba na wanafunzi kupata maarifa kwa lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Mapokeo yakoje?
Kwa kweli mimi nimekuwa Sabasaba kwa siku 11.
Yeah.
Mapokeo ni mazuri. Wanafunzi wengi wamefika pale, wanafarijika, walimu wao wanafarijika. Na nikuelewe tu kwamba walioandika vitabu hivi ni walimu wa shule za sekondari. Na wanasema kwamba hali ilivyo huko sekondari sio kwamba wanafundisha kwa Kiingereza, wanafundisha kwa wanasema Kiingereza na Kiswahili, Kiswanglish wanaita wenyewe.
Kiswanglish.
Kwa hiyo unakuta kwamba mwalimu mzuri katika shule za sekondari ni yule ambaye anachanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo wanafunzi badala sasa ya mwalimu kutumia nguvu nyingi kuchanganya Kiingereza na Kiswahili, kunakuwa na vitabu vya Kiswahili pia. Kwa hiyo lengo letu hasa ni viende shuleni, wanafunzi wavisome, waelewe yale maarifa, kwa sababu kuanzia shule za msingi walikuwa wanasoma kwa lugha ya Kiswahili. Halafu sasa kwa swala la kuelewa lugha iwe ni hatua ya pili. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaelewi mradi huu, wakafika tunapiga vita matumizi ya Kiingereza, tukawapa elimu kwamba sisi bwana tunataka ikiwezekana wanafunzi wafahamu zaidi ya sasa hivi wanavyofahamu Kiingereza. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri.
Ilichukua muda gani kutengeneza vitabu hivi, kubadilisha kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili?
Kwanza tulichokifanya hatukuandika hatukutafsiri vitabu. Tumechukua mtaala wa Wizara ya Elimu, tukawaita walimu ambao wanafundisha masomo hayo ambao wanazungumza Kiswahili, wakaandika kwa lugha ya Kiswahili. Mwanzoni ilichukua muda mrefu kidogo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni katika hatua kuingia katika uwanja ambao walikuwa haufanyi kazi kwa kama ilivyo. Kwa hiyo tukaandaa warsha na kadhalika, lakini baada ya hapo sasa walimu wameshakuwa na morali ya kuviandika. Imechukua takriban mwaka mmoja mpaka miaka miwili sasa kukamilisha kazi hii. Na nafikiri sasa hatua ya pili ya kidato cha pili itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu tayari watu wameshapata ile msamiati, tayari watu wameshakuwa na mwamko mzuri na vitabu vimeshaanza kupendwa na watu. Kwa hiyo tunafikiri baada ya muda tutakuwa na seti kamili ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kwa kuanzia.
Tukiangalia pia kwenye vitabu hivi, kabla hamjafikiria kuwa na kuleta mapinduzi ya Kiswahili kwenye vitabu hivi vya sekondari, mlifanya tafiti yoyote kugundua kwamba swala hili halitakuwa na ugumu kwa hawa wanafunzi wenyewe?
Kwa kweli tafiti zimefanyika muda mrefu sana, kuanzia miaka ya 80. Kuna tume ya kina Makweta wametoa ripoti, kuna utafiti wa kina Materu wametoa ripoti zao za utafiti, na Loitasa wameeleza kuhusu hali halisi katika shule za sekondari. Na ndugu mtangazaji, kama nilivyokueleza ni kwamba hali ilivyo sasa, wanafunzi hawafundishwi kwa Kiingereza. Wanafunzi wanafundishwa kwa Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa na tatizo kubwa sana la lugha. Na sisi, kwa hiyo utafiti zimefanyika kwa mara nyingi muda mrefu sana.
Na sisi hapa ni kutekeleza tu yale ambayo yametolewa katika ripoti mbalimbali za utafiti.
Mm.
Unakumbuka Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza aliunda tume kwa ajili ya kuangalia mfumo wa elimu Tanzania.
Mm.
Na walipendekeza lugha ya Kiswahili ianze kutumika katika kufundishia kuanzia kidato cha kwanza, kuanzia shule za msingi mpaka elimu ya juu.
Mm. Yeah.
Hiyo ni tume ya miaka mingi sana, miaka 80, mwanzoni mwa miaka 80. Kwa hiyo na hiyo tume ilitokana na utafiti. Baadaye tafiti za wataalamu mbalimbali zimekuwa zikiendelea na zote zinaonyesha kwamba wanafunzi wakifundishwa kwa lugha wanayoifahamu watapata maarifa, lakini pia watajifunza lugha za kigeni vizuri sana.
Mm. Mmewahi kugundua kwa nini Kiswahili kisingetumika toka zamani kwenye elimu ya sekondari, kwenye vitabu hivi vya elimu ya sekondari?
Tatizo kubwa nafikiri ni utayari.
Yeah.
Hatakuwa na utayari, lakini pia pamekuwa na kasumba ya baadhi ya watu wakiamini kwamba kutumia Kiswahili maana yake ni kurudi nyuma, tutakuwa tunajitenga na wenzetu na kadhalika. Kwa hiyo sehemu kubwa sasa tumekuwa tukifanya kazi ya kuwaelimisha watu kwamba jamani, sisi lengo letu tunataka kuimarisha maarifa, lakini pia tuimarishe lugha za kigeni, watu wazielewe vizuri. Sasa hivi mtangazaji, ni kwamba kule shuleni kuna mwalimu anayefundisha Kiingereza cha jiografia, Kiingereza cha biolojia, Kiingereza cha kemia. Kwa hiyo mwanafunzi anajua kujua Kiingereza ni kipi hasa. Nataka mwalimu wa Kiingereza afanye kazi yake vizuri. Ikiwezekana kuanzia shule za msingi darasa la kwanza afundishe vizuri. Mfano mzuri ni wanafunzi wanaosoma Kifaransa. Wanafunzi hawa Kifaransa sio lugha ya kufundishia, lakini wanakifahamu vizuri na wanakiongea vizuri kwa sababu akisumbuliwi. Kwa hiyo tunataka wanafunzi wakielewe vizuri Kiingereza, waelewe vizuri lugha nyingine za kigeni, lakini pia wapate maarifa kwa lugha ya Kiswahili. Na swala la kutumika sasa hivi, kwa sababu serikali imeshaonyesha utayari, tunaamini tupo mahali pazuri na tutafika mahali pazuri pia.
Mm. Changamoto gani ambazo nyinyi mmezipata kwenye mikakati hii?
Changamoto ya kwanza ni kasumba.
Mm.
Kama nilivyokuambia, kasumba kwa baadhi ya watu.
Eh.
Wengine wanafahamu kabisa kwamba wanachokiongea sicho, lakini wanataka kuonesha kwamba hawa jamaa wanapiga vita matumizi ya Kiingereza na kwa tunataka kuwatenga watoto wetu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo kasumba imekuwa ni ya muda mrefu sana, na ndio maana kama ulivyouliza mwanzoni kwamba kwa nini kuanzia wakati huo ilikuwa hakitumiki, lakini kasumba na utayari. Kwa tatizo kubwa ni kasumba, lakini tatizo la pili ni tatizo ya kiuchumi. Kuandaa vitabu hivi taasisi inatumia fedha za ndani. Mwanzo tulikuwa tuna mradi wa Petro ambao ulikuwa unafadhiliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini baadaye ule mradi ukaishia njiani na tukaendelea sasa katika hii hatua ya seti kamili ya kidato cha kwanza tunaifanya kwa fedha za taasisi, fedha za ndani.
Mm.
Lakini tunaamini kwamba vitabu hivi sasa vikianza kutumika, vikianza kupelekwa katika shule za sekondari, walau taasisi itapata kiasi fulani cha fedha ili kuweza kuendelea na hatua ya pili ya kuandaa vitabu vya kidato cha pili na kuendelea mpaka kidato cha sita.
Mm. Kumekuwa na changamoto nyingine kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameshaanza kutishwa, wameanza kuogopeshwa sasa kwenye matumizi ya baadhi ya maneno wakisema ni magumu. Moja ya mfano ni kuna moja anasema, nisome hapa. Kuna moja anasema hii kwa Kiingereza ni critically discuss the theory using vivid example in reflection to the terms of reference. Lakini Kiswahili chake wanasema kwa uyakinifu dadavua nadharia hii kwa kutumia mifano mintafaru ikiwa na mtizamo wa kipragmatiki ya hadidu za rejea. Kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp, watu wameanza kuogopa, wamesema maneno haya yatachukua muda mrefu sana mpaka kuyafahamu na yatatuletea ugumu sana kwenye masomo yetu. Nyinyi mna lipi la kusema?
Hilo ni mbwembwe. Ni kweli kwamba lugha ina msamiati. Lugha ina misamiati mbalimbali. Hata lugha ya Kiingereza tungeandika kwa msamiati hasa hiyo sentensi iliyoandikwa, hilo swali lililoandikwa hapo, inawezekana kabisa mtu asingelielewa kabisa.
Yeah.
Kwa sababu ameandika Kiingereza kile ambacho kimezoeleka, alafu anatumia Kiswahili maneno kama dadavua, hadidu za rejea ni neno ambalo linatumika sana kwenye vikao vingi vya serikali, mikutano mingi, terms of reference zinatumika sana.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Lakini haya masuala ya kudadavua, lakini leo hii wanafunzi wanajibu maswali ya Kiswahili, lakini misamiati hiyo inatumika sio hiyo ambayo kuna kujadili na kuchambua, kufafanua, kubainisha ambapo watu wanavifahamu.
Mm.
Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo tunalo ndio nazungumza kwamba kuna watu ambao wanataka kuonyesha kwamba Kiswahili ni kigumu kuliko Kiingereza. Lakini huyo mtu akitoka nje ya uwanja anazungumza Kiswahili hicho hicho.
Mm.
Kwa hiyo lengo hasa sio kuwapa watu misamiati migumu. Na lengo la taaluma ni kuwapa watu maarifa. Na ukiangalia baadhi ya vitabu vyetu huku nyuma kuna faharasa.
Mm.
Imeeleza maneno magumu yalivyotumika, maana zake ni zipi. Lakini huyu mtu ambaye anaona haya maneno kama dadavua ni magumu, maneno kama Hariri za rejea ni magumu, ni wakati wa kujifunza haya maneno.
Yeah. Yeah.
Sasa haitoshi kusema kwamba sijifunzi kwa sababu ni magumu. Huyo mtu akuzaliwa akiwa anazungumza Kiingereza, alikuwa anazungumza ama lugha ya kijamii, lugha yake ya kikabila, au alikuwa anazungumza Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Sasa ameenda kule akajifunza maneno ya Kiingereza ambayo pia amejifunza yale ambayo ni mepesi, yapo magumu kweli, ambayo hata yeye huyo mtu kimpa hawezi kuyajibu.
Yeah. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba tuna msamiati mwingi wa Kiswahili ambao umefahamika na unazoeleka. Lakini sisemi kwamba hata hayo, hata huo mwingine.